E bwana Mr. Misuli, mimi nina tabia mbovu sana ambayo imenisumbua mno mwaka 2025 na kiukweli sitamani kuingia na hii tabia mwaka 2026. Nifanye kitu gani ili mradi niweze kuiacha? Nilikuwa naomba unisaidie kiongozi, maana hali ni mbaya. Ah, aisee, kwanza kabisa pole sana kwa changamoto unayoipitia Mr. Shabani, na sijajua ni tabia gani mbovu unayoiongelea, lakini kwa dunia sasa hivi wanaume wengi sana wanapitia tabia hizi kimya kimya. Kwa hiyo mpaka wewe umethubutu kuniambia, huo ujasiri wako kiukweli nimeukubali, na naamini kupitia maelekezo nitakayokupa utaenda kupata msaada. Unajua watu wengi wanashindwaga kuelewa kitu kimoja, uraibu haujagi hivi hivi. Yaani kuna chanzo kikubwa ambacho kipo nyuma ya pazia kilichojificha kwenye uraibu. Sasa mtu mpaka anaingia kwenye tabia mbovu, let's say kunywa pombe, kufanya masturbation, tabia mbovu ziko nyingi sana. Mara nyingi ni dalili ya kwamba kuna stress mtu anaikimbia, aidha kuna mzigo mtu anaukimbia. Kwa hiyo ndo maana anajikuta anaingia kwenye ile tabia. Sasa hii ndio sehemu muhimu sana, kwa sababu hii tabia uweze kuitokomeza inabidi uweze kuanza na mzizi wa tatizo, chanzo cha tatizo, na hapa ndo ambapo watu wengi wanachemsha, kwa sababu mimi naamini Mr. Shabani, mpaka wewe unaingia kwenye uraibu wa hiyo tabia haikuanza hivi hivi, lazima kuna kitu ambacho kilikusukuma kwenda kufanya ulichoenda kufanya, na mwisho wa siku unajikuta umenasa kwenye mtego endelevu wa hiyo tabia. Sasa kitu pekee ambacho mimi naweza nikakusaidia wewe, jiulize ni kitu gani haswa kinachokusumbua mpaka kinakufanya uingie kwenye huo uraibu. Je, ni mahusiano au labda ni stress za pesa au labda kazini huko kuna watu wanakutibua au labda familia, jamaa, marafiki. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa sababu ya kukufanya wewe uingie kwenye uraibu. Sasa ukishagundua chanzo, inabidi uweze kujipa tathmini na uweze kurekebisha, kwa sababu bila kurekebisha hilo itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuacha hiyo tabia. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, huwa najitahidi sana kuacha tabia nilionayo, lakini kila nikijaribu kuacha najikuta nairudia tena. Nifanye kitu gani? Na unahisi inaweza ikanichukua muda gani mimi kuweza kuitokomeza hii tabia? Naomba unishauri na hilo. Ah, ya, unajua wanaume wengi wapo kwenye huu mzunguko ambao unauongelea hapa. Unakuta mtu anajua kabisa ana tabia mbovu, anatamani kuiacha, anaanza kuonesha juhudi ya kuiacha, lakini anajikuta anarudi kule kule. Sasa kitu pekee ambacho mtu anaweza akakifanya, kwanza kabisa inabidi uelewe huo sio mkosi na wala sio laana, kwa sababu unajifunza kuacha. Maanake mpaka umefikia stage unataka kuacha, hiyo inaonyesha kabisa kwamba moyo wako bado upo hai. Sasa kitu pekee ambacho watu wengi huwa tunakosea ni hichi hapa. Unataka kuiacha hiyo tabia ndani ya siku moja, jambo ambalo haliwezekani. Nilishai kusoma kitabu kimoja kinaitwa Atomic Habits. Yule mjamaa alikuwa anaongelea kuhusiana na tabia ndogo ndogo za kila siku ndio zinaweza kuleta impact kubwa maishani mwetu, na mjamaa akasema kwamba ili kuacha tabia inabidi ujipe walau siku 21, kwa sababu siku 21 inatosha kabisa ya wewe kuweza kujenga msuli wa kuweza kuacha tabia fulani. Na kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia, anza kujenga tabia mpya, na ukiweza kumasta siku 21, jipe tena walau siku 60, kwa sababu inachukua siku 60 kuifanya ile tabia iliyojitengeneza ndani ya siku 21 kuwa mazoea, na inachukua siku 90 kufanya hayo mazoea kuwa lifestyle. Kwa hiyo kuacha tabia sio jambo rahisi, lakini ukiweza kukomaa, ukiweza kupambana na nafsi yako, naamini kabisa hii vita utaishinda. Ah, ndugu yangu, shukran sana. Kikweli umenifunua sana akili, nimejifunza vitu vingi mno.
Na mimi sina la kukuahidi zaidi ya kuenda kufanyia kazi ulioniambia. Asante sana na Mungu akubariki sana. Aisee, shukran sana. Mimi nakutakia kila la heri, uwe na mwaka mpya wenye baraka na neema tele.